Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Jwaneng Galaxy wakiwa nchini kwao Botswana, wakialika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa kundi B, mchezo wa raundi ya pili hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali michuano hii ya Champions League kwa mwaka 2023 2024. Kuelekea katika mchezo huu wa Jwaneng Galaxy na klabu ya soka ya Simba Sports Club, basi kunako msimamo wa kundi B kinara ni Jwaneng Galaxy ambaye alicheza mechi yake ya kwanza ugenini dhidi ya Wydad Casablanca na kuweza kushinda bao 1-0. Kwa hiyo Jwaneng Galaxy ndio vinara wakiwa na alama 3, huku klabu ya soka ya Simba wao wakiwa katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 1 mara baada ya kutoa sare katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tunashuhudia klabu ya soka ya Simba, historia inaonyesha wao na Jwaneng Galaxy wamekutana mara mbili mnamo mwaka 2021, 2022 katika nafasi ile ya kutafuta nafasi ya kwenda Champions League, yani qualification of CAF Champions League, ambapo tunashuhudia michezo iliyochezwa ni miwili, Simba Sports Club akishinda ugenini kwa bao 2-0, lakini katika uwanja wa Benjamin Mkapa klabu ya soka ya Simba waliweza kupoteza kwa goli 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo tunashuhudia Simba na Jwaneng Galaxy wamekutana mara mbili, Simba akishinda mara moja, Jwaneng Galaxy wakishinda mara moja. Kwa hiyo ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri kwa sasa barani Afrika, ndiyo maana zinashiriki Champions League. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kufanya vizuri kwa kupata ushindi katika mchezo wake huu wa pili dhidi ya Jwaneng Galaxy, hebu bonyeza like katika video yetu. Na kama ni Mtanzania unaamini Simba watapeperusha bendera ya Tanzania kwa kufanya vizuri katika mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Jwaneng Galaxy, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie kwa upande wako wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani na unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya Jwaneng Galaxy. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa upande wa mfumo ambao kocha huyu atakwenda kutumia ni 4-2-3-1, muumini sana wa kutumia mfumo huu kwa sababu anapenda kushambulia na kujilinda zaidi. Kwa hiyo tunashuhudia atakuwa na mabeki wanne, viungo wawili, washambuliaji wanne. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine mfumo ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Ayubu Lakred. Golikipa huyu tunaona kwa upande mwingine ameweza kuzaliwa upya chini ya kocha Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo Ayubu Lakred ndiye atakayesimama katika milingoti mitatu. Fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Kapombe, huku namba 3 ni Mohamed Hussein Shabalala. Namba 4 ni Chemalone Fondoh, 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini viungo wawili wa juu double pivot, namba 6 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma, namba 8 wake ni Sadio Kanouté aka Putini, ambapo atakuwa na shughuli kali ya kuweza kuwapoteza viungo wa Jwaneng Galaxy. Viungo watatu wa juu, namba 7 atakwenda kusimama Kibu Dennis, huku namba 10 ni Clatous Chota Chama Triple C, 11 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Moses Phiri, ambapo tunashuhudia Phiri ameweza kuaminiwa katika mchezo huu. Na katika eneo la ushambuliaji namba 9 ni Jean Othos Baleke. Hicho ndicho kikosi kikiwa na mabadiliko, hususan Ntibazonkiza akianzia nje, huku Phiri akiweza kuingia katika winga ya kushoto akiwa anabadilishana na Chama katika eneo la namba 10. Nenda eneo la comments kwa kikosi hiki ambacho Simba ameweza kuanza nacho. Nini maoni? Nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.